Wanawake wa Chadema wazuiliwa kuotesha miti. Viongozi wa baraza la wanawake wa chama kikuu cha upinzani Tanzania BAWACHA wamejikuta katika hali ya sintofahamu baada ya kukutana na kizuizi cha kutekeleza zoezi la uoteshaji miti ya matunda katika shule ya sekondari ya Kiboroni iliyopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Hatua hiyo inatokana na kile kinachoelezwa na mmoja wa watu wanaoaminika kuwa ni mwalimu wa shule hiyo kuwa BAWACHA hawawezi kuotesha miti katika shule hiyo kwa kuwa wao sio chama tawala, licha ya kupata ruhusa ya kutekeleza zoezi hilo kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Moshi na mkurugenzi wa manispaa ya Moshi.
Yaani kweli tunawaletea miti.
Nimekataa maagizo yako. Maagizo niliyokataa ni yapi?
Hata mkurugenzi anazungumza, amezungumza na wewe. Na hapo umesikia anachosema. Amempigia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya amesema hiyo miti ioteshwe. Yeye mkuu wa wilaya mwenyewe. Kwa hiyo maana yake mkurugenzi ni muongo. Hajaongea na mkuu wa wilaya.
Tumefika hapa shule ya sekondari Kibororoni kwa ajili ya zoezi la kupanda miti katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa tulichagua mkoa wa Kilimanjaro kuja kuadhimisha siku ya amini wiki ya mwanamke kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo ndio kilele cha maadhimisho. Na katika siku hizo 6 tulipanga programu mbalimbali za kuacha alama katika mkoa wa Kilimanjaro, na programu mojawapo ilikuwa ni kupanda miti. Toka asubuhi siku ya leo tumeanza zoezi hili katika zahanati ya Mary Bennett, tukaja katika shule ya sekondari New St. Anna, na tumefika hapa shule ya sekondari Kibororoni, lakini kwa masikitiko makubwa tumezuiwa kufanya zoezi hili. Tumefika hapa tumekutana na Second Master na akasema yeye hana taarifa na ujio wetu na hawezi kuturuhusu tukafanya zoezi hili.
Nilipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la kina mama Chadema mkoa kwamba kutakuwa na ziara ya kuweka mazingira vizuri, kwa maana kupanda miti ikiwemo miti ya matunda, lakini miti ya kivuli. Na moja ya kata ambayo ilipata nafasi hiyo ya upendeleo ni ya kwangu. Na mimi nilichukua hatua ya kwanza ya kuonana na mkuu wa shule, nikazungumza naye juu habari ya safari na ujio huu, akaniambia yeye yuko tayari, niwasiliane tu na viongozi wake. Lakini pia nilichukua hatua ya pili kuonana na mkuu wa idara ya mazingira Mheshimiwa Uhuru, na akaniambia wao wanasapoti kwa kila hatua. Kwa hiyo tulichokifanya, niliwasiliana na mkurugenzi na nikampelekea barua jana, na bahati nzuri nikamkuta leo kaimu na akaisaini kuthibitisha kwamba sisi tunaweza kuendelea na shughuli zetu.
Nitoe masikitiko yangu kwa hili lililotokea, sio tu kwa shule ya Kibororoni, lakini kwa watu wengine na viongozi wengine ambao bado wana hiyo mindset ya kwamba hawawezi kushirikiana na upinzani. Na kuna kauli imetolewa hapa na mmoja wa walimu akisema nyinyi hamuwezi kupanda miti hapa, nyinyi sio chama tawala. Jamani, mazingira yatatuathiri wote. Kukiwa na ukame wote tutakosa maji, kukiwa na ukame wote tutakosa chakula. Hizi changamoto za mazingira hazichagui wewe ni una chama, wewe ni Chadema, wewe ni Chama cha Mapinduzi, wewe ni mtawala, wewe sio mtawala, wewe ni SCUF, wewe ni ACT, au wewe ni Muislamu au ni Mkristo. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili ambalo tunalifanya kwa manufaa ya nchi na tunaunga mkono juhudi za serikali za kulinda na kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini tunakutana na changamoto kama hizi. Kwa hiyo niwaombe hiyo mindset waweze kuiondoa ili tushirikiane kwa pamoja kujenga nchi yetu.
Mwalimu, tusaidie, hiki kilichotokea ni kweli?
Ah, tuishie hapo.
Eh?
Mimi sijakataa chochote.
Mwalimu, umesema? Kwa hiyo kilichotokea ni nini mkuu? Eh? Haujakaa lakini hujakataa. Imekuwaje sasa hao watu wameondoka?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.